Karibu, karibu ndugu mtazamaji wetu katika kipindi chako pendwa cha Wanasayansi Huru, na mimi niliye mbele yako ni Dr. Silas Kishaluli. Ninakuletea leo tena habari za ni jinsi gani tunaweza kupambana na tatizo la uzito uliozidi na ambao ni chanzo cha magonjwa zaidi ya 30. Na ninayo furaha kukuambia ya kwamba kupungua uzito sasa ni rahisi zaidi kuliko ilivyokuwa zamani. Kwa nini nasema hivyo? Kwa maana ziko njia kuu mbili za kupungua uzito. Ziko njia kuu mbili za kupungua uzito. Ziko njia ya kwanza ni njia ambayo ni ya kawaida au traditional way, kwamba mtu unamwona amezidi uzito na unamwambia unakula sana, na baada ya hapo unaanza kumwambia punguza vyakula vya wanga, punguza vyakula vya sukari, punguza vyakula vya mafuta, lakini hauendi ndani sana kumweleza apunguze wanga kwa kiasi gani, kwa sababu njia hii ina mapungufu makubwa hayo. Kwa hiyo mtu aliyezidi uzito anaanza kujikadiria mwenyewe kwamba aidha nipunguze uzito, nipunguze ugali, nipunguze wali, nipunguze soda, juisi, nisile matunda, nisile vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni njia ambayo ni ya kukisia zaidi, na ni njia ambayo ni sawasawa na mtu ambaye ametupwa kwenye poli nene, alafu anaambiwa tafuta ni jinsi gani unaweza kutoka barabarani. Ni njia ambayo unaanza safari isiyo na uhakika japo una matumaini. Njia hii imekuwa ikitumika mara nyingi sana kwa watu wengi na hata mahospitalini na madaktari wanapokuona wakati mwingine uzito umeongezeka, wanakuambia punguza wanga, punguza sukari, punguza mafuta, kula mboga za mchukuchuku na vitu kama hivyo vya mchemsho, soda na vitu kama hivyo vitamu vitamu. Kwa hiyo vyote hivi vinasababisha mtu anaanza yeye mwenyewe kujikadiria. Njia hii ni njia ya kawaida ambayo haina ujuzi sana. Lakini kwa nini nimekuambia kwamba kupungua uzito sasa ni rahisi zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali? Ni kwa sababu sayansi na tafiti zimefika mbali sana, kwa maana ya kwamba sasa mtu aliyezidi uzito anaweza kufanyiwa utaalamu na vipimo na hatimaye akaweza kujulikana ya kwamba uweza wake wa mwili unao uwezo wa kula vyakula vyenye kalori ngapi. Kwa mfano, unakuta mtu amekuja tayari ana uzito uliopindukia au umezidi. Tunatamani kujua uzito wake wa sasa, tunatamani kujua umri wake, jinsia yake, tunatamani kujua pia wakati mwingine urefu. Vitu hivi tunavijua vinatupa sisi kama wataalamu uwezo wa kujua ya kwamba mtu huyu mwili wake unahitaji chakula chenye calories ngapi. Ukishajua ya kwamba mahitaji ya mwili huu ni calories ngapi akiwa katika hali ya kutofanya shughuli yote, tunatakiwa pia tujue kitaalamu ya kwamba mtu huyu anapendelea vyakula gani. Na katika kituo chetu sisi tunaenda mbali zaidi, tunataka kufanya kitu kinachoitwa food assessment, kwamba tunataka tujue kuanzia asubuhi, mchana, jioni, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, ulaji wake ukoje. Hii inatupa sisi picha halisi badala ya kurudi kwenye njia ya makisio kwamba vyakula unavyokula ambavyo umetupa sisi tunakushauri upunguze wanga kwa kiasi fulani, upunguze sukari kwa kiasi fulani. Si kwa kusema tu in general Punguza wanga, punguza vitu vya sukari. No, sisi tunakwenda mbali, tutakwambia ugali punguza, uwe unakula ugali wenye uzito wa miligramu au gramu 200, wali kula gramu 150, labda chapati kula gramu 180. Kwa hiyo mtu huyu anajua kabisa ya kwamba ninapoanza zoezi hili la kupungua uzito, nimefanyiwa utafiti na uchunguzi wa kitaalamu kupitia vipimo mbalimbali, lakini pia nimeweza kujulikana kwamba ulaji wangu wa chakula nipunguze wanga, nifikishe 150 labda wali, au nipunguze ugali mpaka 200, nilikuwa nakula zaidi ya hapo. Lakini tatu, faida yake ni kwamba katika kupunguza huko, wewe utakuwa na uwezo mzuri zaidi wa kuchagua unataka upungue kwa kiasi gani, kwa muda gani. Kwa mfano, yupo ambaye anaweza kutamani kupungua robo kilo kila wiki, au mwingine nusu kilo kila wiki, au mwingine kilo 1 kila wiki. Kupitia utaalamu huu na sayansi ilipofikia na tafiti, tunaweza kufanya mahesabu ya kitaalamu na tukajua kwamba kwa kupungua huko baada ya mwezi mmoja au miezi miwili au miezi minne au mitano utakuwa umepunguza kiasi gani cha uzito. Kwa hiyo njia hizi mbili ndio njia ambazo zimekuwa zikitumika. Traditional way, njia ya kawaida ambayo unaambiwa tu punguza kula, lakini huambiwi exact ni kiasi gani cha kupunguza. Na njia ya pili ni njia ya kisasa na ya kisayansi ambayo unafanyiwa mahesabu, unajulikana mwili wako unahitaji kiasi gani, na unafanyiwa mahesabu na uchunguzi, unajulikana vyakula na vyakula vina kuzidi wewe kwa kiasi gani, na baadaye unafanyiwa uchunguzi na mahesabu kujua ya kwamba upunguze kiasi gani exact kwenye vyakula vyako ili uweze kupungua kwa kiasi gani au kwa muda gani. Kwa hiyo nimetamani nikwambie siri hii ya kwamba ni vizuri ukaendelea kuwasiliana nasi ili tuweze kukusaidia katika njia ambayo sisi katika kituo chetu tunatumia, njia ya kufanya uchunguzi kwa vipimo na kufanya mahesabu pamoja na vyakula unavyofanya food assessment, na hatimaye kukupa hesabu halisi kuliko kwenda kutumia tu vyakula, na hatimaye wakati mwingine unaweza ukapunguza vyakula kupita kile ambacho kinahitajika, badala yake inakuwa ni mateso, na wengine wanaingia katika mapungufu ya baadhi ya vitu kama vitamin, kwa sababu vyakula vyote vinahitajika kwa ajili ya mwili pia. Hata hivi vya sukari vinahitajika, mafuta yanahitajika ndani ya mwili, lakini pia inahitajika pia vyakula vya wanga kwa kiasi ambacho mwili unataka. Kwa hiyo wasiliana nasi, na zaidi ya hayo namba zetu ziko hapo kwenye screen. Wasiliana nasi tuweze kukusaidia ushauri na matibabu mbalimbali. Lakini zaidi ya yote usiache kusubscribe channel yetu na uwasaidie wengine kwa kuendelea kushare. Lakini pia utaendelea kutupata katika mitandao mingine ya jamii kupitia jina hili hili la Wanasayansi Huru. Mpaka kipindi kijacho, ni mimi daktari wako Dr. Silas Kisharuri. Asante.